Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na members wa tume yako pamoja na wafanyakazi katika tume hiyo, Mheshimiwa Gavana wa jimbo la Nakuru, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa ma MCAs wakiongozwa na spika wao, mabalozi wetu ambao tuko nao hapa, wananchi wa Nakuru, hamjambo. Nitakuwa na mambo matatu na nitasema kwa dakika 3. Jambo la kwanza ni kwamba sisi kama washikadau katika hii mambo ya usajili wa watu, ningependa kumhakikishia mwenyekiti ya kwamba tutaungana na wengine kumobilize watu wetu waende kujisajili. Na tukifanya hivyo pia tuna mambo ya registration ya vitambulisho ile inaitwa RRI, Rapid Results Initiative. Katika 30 days tuko na hakika kwamba wale vijana wetu ambao wamefika miaka 18 na hawana vitambulisho watapata vitambulisho. Na kuna wale pia ambao walijisajili vitambulisho vyao vikakuwa processed vikakuja, lakini nao pia hawajakuja kuvichukua. Ile hatua ambayo tumechukua ni kwamba kila chief, kila assistant chief ataenda kwa registrar pale kwa sub county achukue vitambulisho vya watu wake, achukue pamoja na register ili apelekee watu yake vitambulisho. Na hata kwa sasa vile tunaongea, wale ambao wanaenda kujisajili kutafuta vitambulisho zikienda kule Nairobi within one week zitakuwa zimerudi, zitafanywa kwa njia ya haraka ili wale ambao wanapata vitambulisho kwa sasa pia wajisajili kama wapiga kura. Kuna ndugu zetu wale ambao wako kwa mipaka ya Kenya, kwa mfano wale wa Narok kidogo, kule Trans Nzoia, kule Turkana, West Pokot, wale ambao wako kwa mipaka na wale ambao wako hapa wa Somali na wengine ambao wanafanyiwa vetting, ndio kwa muda kidogo hakukuwa na vetting kwa sababu mambo ya social distance, lakini vetting imeanza, inaendelea. Ile mimi report ningepata kupata na ndugu zangu, ofisi yangu iko wazi, ni kwamba hii vetting inachukua muda gani? Kwa mfano, kama kuna watu 50 wameenda kuwa vetted, alafu wanavet watu wawili, hakuna kazi inafanyika hapo. Tunataka vetting ikuwe vetting ambayo ni proper, ambayo ni ina kufacilitate watu wapate vitambulisho, sio kuzuia, na ikuwe ni mambo ya rent seeking. Ile ambayo bado tuko na challenge kidogo ni ile vetting ya immigration ambayo pia tunaenda tuangalie, tuhakikishe kwamba wale ambao wanatafuta passport pia wanakuwa vetted kwa haraka. Jambo la mwisho ni mambo ya usalama. Ningependa kukuhakikishia Bwana Chairman ya kwamba tutaweka usalama wa kutosha kulinda watu wako ambao watafanya usajili, zile kits ambazo watatumia pamoja na wale watu ambao watakuja kujisajili. Najua kwamba kuna sehemu zingine katika hii region ya Rift Valley ambapo hali ya usalama sio nzuri sana, hasa kule upande wa Laikipia. Na ningependa kusema hivi, ndugu zangu wa Kenya ambao mnapiga kura, wakati mnachagua viongozi, tafuta kiongozi ambaye wako na maono, maana uongozi sio jambo la kufanyia mzaha, ni jambo mzito. Kuna wale ambao wakati kazi inamshinda, kama kiongozi amechaguliwa, badala ya kutafuta suluhisho anaanza kuambia jamii yake kwamba tuko na tabu kwa sababu ya jamii nyingine. Badala ya kuambia watu watafute ballot, yeye anatafuta nini? Anatafuta bullet. Watu wanauawa kwa sababu ya uongozi ambao uongozi fukara. Kwa hivyo tungependa uongozi pia ukuwe uongozi ambao ni mzuri wa kusaidia watu wetu wakati huu, watu wajikakamue vizuri, mchague viongozi ambao wanawajibika. Hii Rift Valley vile imesemekana mara nyingi, Bwana Chairman, tukipanga uchaguzi katika Rift Valley huwa tunapanga uchaguzi ni kama tunaenda vita. Kila mahali ambapo kuna uchaguzi kuna kituo inaweka ambulance pale, inaweka center ya Red Cross, inawekwa madaktari pale, ni kama tunaenda vita. Hii ushenzi lazima tuwache bwana. Ikuwe ni kwenda kuchagua viongozi na kwenda nyumbani. So kuna sehemu chache kidogo tu ambayo hiyo ushenzi bado yuko. Kuanzia 2007, 2013 mambo yamekuwa mzuri.
2017 imekuwa mzuri, 2022 ndiyo itakuwa mzuri zaidi. Hakuna mtu, ningependa kusema mchana wa leo, hakuna Mkenya ambaye atakufa ili mtu mwingine achaguliwe kuwa kiongozi. Nafikiri ile damu ambayo watu wamemwaga Kenya hii imetosha. Tukubaliane namna hiyo, ili maafisa wetu wa usalama pia wapate time ya kupiga kura pia. Sio kusema mtapanga 100 Njoro, mtapanga 200 sijui Naivasha, sijui mtapanga ngapi pande hii, kwa sababu ya kupiga kura tu. Kwa sababu iko mjinga badala ya kutafuta kura anatafuta vita. Hiyo maana hatutakubali. Iko viongozi wengine hata wanasiasa anatembea kwa mfuko, badala ya kubeba wallet amebeba mawe. Na ni kiongozi. Utakuwa unaongeza watu kupeleka wapi? Kwa hivyo ningependa chairman kuhakikisha kwamba utakuwa na exercise ambayo ni nzuri, ambayo itafaulu katika Bonde la Ufa. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante.